Klabu ya soka ya Yanga wamethibitisha rasmi kwamba wamevunja mkataba ama wameamua kuweza kuachana na Carlos Fernandes Carlinhos. Watu wanasema alipokelewa na kwa mbwembwe na nini, anaondokaje sasa? Ndo maswali watu ambavyo wanauliza kwa sasa hivi, lakini hiyo ni taarifa ambayo imeweza kuweza kutoka kuhusiana na Yanga kuvunja mkataba au kusitisha mkataba na mchezaji wao. Taarifa zilianza kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii na baadaye mabosi wameposti sasa kwa maana ya Yanga wenyewe kuhusiana na taarifa hiyo au kuhusiana na swala hilo ambalo lilikuwa linazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia asubuhi ya leo, na watu mbalimbali wamejaribu kuweza kujaribu kutania na nini, ila taarifa rasmi ndio hiyo. Sasa bwana, kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga wamethibitisha kwamba ni kweli wameamua kuweza kuvunja mkataba kati ya mchezaji pamoja na club. Yaani taarifa mwanzo ilikuwa zinasambaa kwenye mitandao, ila rasmi taarifa imeweza kuweza kutolewa. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuarifu umma kwamba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na mchezaji Carlos Stenio Fernandes do Carmo maarufu kama Carlos Carlinhos kuanzia sasa, na hatua hiyo imefuatia ombi la mchezaji huyo alilowasilisha kwa uongozi na baada ya majadiliano kwa kuzingatia maslahi mapana ya pande zote za uongozi wa Yanga umeafiki ombi lake. Klabu ya Yanga inamshukuru sana Carlinhos kwa utumishi wake ndani ya klabu na kumtakia kila laheri katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club. Taarifa ndio hiyo rasmi ya kuachana na Carlinhos ama kuvunja mkataba. Wamefikia makubaliano kama ambavyo taarifa inaeleza. Kuna watu wanasema vipi na mkataba wa Manunu? Kuna mwingine anasema msindikizeni, sio mnampokea kwa shangwe, anasindikizwa na haya, ametania kidogo pia. Mwingine anasema kwamba awasalimie, alikuwa anajaribu kupitia hapa, kila laheri. Mwingine anasema bado Mukoko na Kisinda. Haya, mwingine anasema mmegundua timu yake ni haya mjanja. Haya, naona kila mtu amejaribu kuweza kucomment kivyake, ila wengine wanasema kwamba wanamhusisha na upande wa pili kule, ila taarifa ni kwamba masuala ya kifamilia ndiyo ambayo yamemfanya yeye kuweza kufikia pia uamuzi huo. Taarifa zote nyingine mpya nitakufahamisha kupitia hapo Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.